Mimi naitwa Mabula Nyangili Ngabi, mwenyekiti wa soko hapa. Bwana, kwa sasa changamoto hizi za Mama Samia kwenda Kenya kuongea na rais, sisi ni faraja kwetu, sababu kulingana na mabei yaliyokuwepo sasa hivi, kama kweli ametoa siku, sababu nimesema kwenye vyombo vya habari ametoa siku 10 yale wakae, yani viongozi wale mawaziri wakae watoe vile vitu vyote vyo vinaleta mgogoro. Kwa hiyo sisi ni faraja kwetu, na mimi namshukuru sana Mama Samia kwa hali aliyofikia mpaka kutujali sisi wakulima.
Mimi naitwa Noja Elikana. Kwanza nina furaha sana mpaka sasa hivi ninavyojisikia kwa jinsi mama yetu alivyoenda kutatua ile suluhu ya juzi iliyokuwa imekaa muda mrefu Kenya kwa sisi wafanyabiashara wakati, na mpaka sasa hivi na imani ya kwamba biashara zitaenda mbele, japokuwa unaona mapaleti mahindi hayaji hapa, ila baada ya wiki moja nitakuahidi hapa mahindi yatakuwa yamejaa.
Kwa jina naitwa Kevin Mawali. Leseni za kibiashara kila wilaya tunawekewa leseni yake. Wilaya ya Tanganyika kuna leseni yake, wilaya ya Mlele kuna leseni yake, pia na Mpanda mjini hapa kuna leseni yake. Na maana leseni za biashara takiwa tuwe nazo tatu. Sasa kwa sisi hiyo ni changamoto kwetu sisi wafanyabiashara wa mahindi.
Leseni moja inaweza ikamtambulisha mfanyabiashara kuwa rasmi, akatambulika manispaa ya Mpanda hata kama ana leseni ya Mlele, akatambulika Mlele hata kama ana leseni ya manispaa. Kwa hiyo hilo niseme tu ni jambo ambalo tunatakiwa tulichukue na tulichakate wote, na kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa ALAT mkoa huu, nafikiri tutalipeleka kwenye vikao vya ALAT na tuone namna gani tunalipatia ufumbuzi. Kwa kweli wafanyabiashara wanapata shida sana kwenye eneo hilo, kwa sababu wakati mwingine tumepata malalamiko wafanyabiashara wenye leseni za manispaa wakipita kwenye halmashauri zingine wanazuiliwa na kuambia kwamba zile leseni hazikizi viwango na kuwalazimishwa kwamba wakate leseni zingine, hata kama mzigo wametoka nao manispaa ya Mpanda.